Kitu la 5G hilo.
Wabarakatuh. Naam, tupo live hapa katika msikiti huu wa Mustafa al-Bahrain ambapo juzi nilikutana na ustazi wa msikiti huu, aliniambia nije, alinikaribisha na tukakutana, akaniambia nije katika swala hili la kichinjo, na tupo live hapa katika msikiti wake.
Ndio.
Lakini ningependa kwamba Idi hii tungekuwa pamoja pale msikitini ili tupate kuswali pamoja Idi, ili tupate fadhila hizo za kuchinja, japo sisi wengine tupo mbali kidogo na msikiti wako, lakini tutajitahidi, tutatoka hapa maripota wetu tuje hapo ili tupate fadhila za kuchinja.
Inshallah. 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 Mimi nikiwa kama imamu niseme tu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni mkaribie, kwa sababu hii Idi ni idi kubwa, ni idi ya watu kukutana, ni idi ya kufurahika kama hivyo ambavyo tumetangulia kusema awali. Kwa hiyo sina ya kusema zaidi ya kuambia karibuni, karibuni sana.
Tushirikiane kuchinja swala hili la mfumo huu wa kuchinja. Kwa hivyo kama unavyoona ng'ombe wetu pale ameanguka na wachunaji wanaendelea kuchuna kama ilivyo ada katika swala hili, na watu wanazidi kusubiri kichinjo hiki.
Sauti isikike sasa.
Tumpate mmoja atuelezee vipi kuhusu swala la kichinjo hiki. Salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi swala hili la kuchinja, unalionaje mwalimu?
Walillahi alhamdu, mshukuru Mwenyezi Mungu, limeenda salama kabisa kama unavyoona. Alhamdulillah, jambo linaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Mambo yanajieleza.
Sawa sawa. Na naona watu wanasubiri, watu wana bashasha, wana hamu ya kusubiri jambo hili. Unalizungumzia jambo hili kwanza?
Jambo hili kwa kweli lina baraka kubwa, ukizingatia kwamba ni jambo la Waislamu na Waislamu tunaonyesha umoja wetu hapa, tunashirikiana na vile vile ni jambo ambalo la kuhamasisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata Idi ijayo Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kufanya makubwa zaidi ya haya.
Naam, na katika msikiti wetu kule Magomeni, msikiti wa Idrisa, tumepata kuchinja sisi ng'ombe watatu. Nyinyi mmechinja mmoja.
Ndio.
Vipi katika swala lenu la maandalizi alikuwa sawa au?
Kwa kuwa ni mwanzo tumeona tuanze hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu hapo baadaye tunataraji tutachinja ng'ombe wengi zaidi.
Aha, sawa sawa. Nashukuru sana na asante sana mwalimu.
Asante.
Basi naona watu wengine wanazidi kuendeleza jambo hili la kichinjo. Naona watoto wengi wengi ambao wapo hapa wanasubiri swala hili. Kwa hivyo nadhani tusubiri kama sisi ambao tunasubiri hapa swala.